Ebana, huu ndo ule mjengo wa mshono ambao una msingi amazing sana, msingi ambao uliacha watu wengi sana mdomo wazi na kujiuliza kulikoni, imekuwaje? Hatimaye msingi au nyumba ambayo ilikuwa imehusika na msingi wa maajabu kabisa wenye vipimo vya kimataifa, basi mjengo huu unaendelea ndani ya mshono. Ebana, cha msingi tu ni kubaki hapo hapo nizidi kukuletea mambo mazuri kabisa ambayo wewe mwenyewe yatakufanya uenjoy. Kama unavyoona hapo pameshapigwa bottom, wanajiandaa mirunda pamoja na mbao ili waweze kumimina wanasemaje, slabu, ili waweze kumimina slabu tisha sana, na gorofa iweze kupanda. Ebana, Vitalis Ujenzi ni zaidi ya vyote unavyoelewa. Mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Cha msingi ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, tuweze kuletea mambo mazuri kabisa kutoka Vitalis Ujenzi TV na mitandao mingine ya kijamii. Bana, si tuko kwa ajili yenu, mnakosaje sasa? Vitalis Ujenzi ndo mkombozi wa wote. Nikwambie tu kwamba anajihusisha na vitu vingi sana kama kupiga urembo wa manyumba au urembo wa mageti, wanamaanisha decoration za maana kabisa, kumimina slabu za aina yoyote ile iliyoko duniani ambayo unaijua, kutengeneza kuta za kimataifa kabisa na kufanya mambo mengi sana ambayo yanahusiana na ujenzi. Bana, Vitalis Ujenzi ndio mkombozi wako. Usipange kukosa, usipange kuwakosa Vitalis Ujenzi, maana utakuja kuwakumbuka. Asante sana, asante Tanzania, nakupenda.